Bodaboda sio wahalifu.
Utasimamaje roundabout? Umeshasikia round, maana yake watu wote wanasema roundabout.
Sema tu ndio hivyo, wanasema samaki mmoja akioza ni wote.
Kwa hiyo wewe ukishaweka mstari kule, maana yake umezuia watu kupita upande wa pili.
Kwa sababu bodaboda ni chombo cha usafiri. Hata mfanyakazi wa serikalini anatumia nini?
Tuelewana machache, tuombe twende mbele.
Anatumia bodaboda. Yamkini yeye mwenyewe anachukua bodaboda kwenda kufanya tukio za uhalifu.
Katika salamu za mwaka mpya, Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alimwagiza Waziri wa Mambo ya Ndani Innocent Bashungwa pamoja na Jeshi la Polisi kuongeza mikakati ya kuzuia ajali za barabarani. Takwimu za Jeshi la Polisi zinaonyesha kuwa kwa mwaka 2023 matukio ya ajali za barabarani yalikuwa 1733 katika kipindi cha Januari hadi Disemba na kusababisha vifo 1118 na ajali zilikuwa 1735 katika kipindi cha Januari mpaka Disemba kwa mwaka 2024. Ikiwa ni moja ya juhudi za kupunguza idadi hiyo, kituo cha kikanda cha umahiri katika usalama barabarani kimetoa wito kwa kila dereva wa bodaboda na bajaji kuzingatia sheria za barabarani na kuwa makini zaidi katika uendeshaji wa vyombo vyao. Kwa mujibu wa taarifa ya kituo hicho, makosa ya kibinadamu ni mojawapo ya vyanzo vikuu vya ajali, na haya ni pamoja na kupuuza sheria za barabara, kutozingatia hali ya barabara, kuendesha bila kuwa na makini. Makosa haya mara nyingi yanaweza kuzuilika kwa kufanya mazoezi ya mara kwa mara ya uendeshaji salama na kutoa elimu kwa madereva.
Asilimia 97 ni makosa ya mwanadamu. Binadamu hajabadilika. Barabara zinajengwa nzuri, tabia za mwanadamu zinachangia kutotii sheria, ulevi, uendeshaji mbaya, mwendo kasi. Matukio haya yote yanasababisha ajali zinaongezeka, na ndio maana pia tunawekeza zaidi sasa kwa watoto wa wanafunzi wa shule za msingi na kuweza kubadilisha tabia. Kwa miaka mingi mkoa wa Kigoma haukuwa na barabara, na kama nilivyotangulia kusema, barabara inapotengenezwa inashawishi kukimbia, na barabara zinavyojengwa au zilivyojengwa hapa mkoa wa Kigoma, na takwimu pia naona za ajali zinaanza kuongezeka. Kwa hiyo ninatoa wito kwa watumiaji wa barabara katika mkoa wa Kigoma na wilaya hii ya Kasulu. Kasulu ni mji unaokuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo wanatakiwa elimu hii waitumie ili waweze kuwa salama barabarani.
Kwa upande wake, afisa wa polisi kitengo cha usalama barabarani Koplo Emmanuel Fusi amewataka wamiliki wa vyombo vya moto kuhakiki madereva hao kabla ya kuwakabidhi pikipiki au bajaji.
Ongezeko lao la hawa watu imekuwa ni kubwa. Kama ongezeko limekuwa kubwa, tunaomba wamiliki wa vyombo hivi vya moto, sasa ni bajaji na pikipiki, wasitoe vyombo. Yaani tukitaka tuzuie ajali, wasitoe tu vyombo kwa mtu ambaye anajitokeza mimi ni dereva, hususan pikipiki na bajaji. Lakini pia ajali nyingi tunazipata za upande wa bajaji na bodaboda. Kwanza kuna ongezeko hususan kipindi kile shule zinapokuwa zimefungwa pale, tunapataga na ongezeko la kutoka kwa wanafunzi, wanaongezeka, wana vyuo mbalimbali wanajitokeza, wanaendesha hivyo vyombo, ambapo wanakuwa hawana ile elimu. Mradi tu mtu anaamka nyumbani, baba ana chombo, anataka kanunue mboga sokoni, anatoa chombo cha moto, mzee anamwambia chukua funguo, nenda. Kikubwa turudi pale pale tu ili tuweze kuzuia ajali hizi bodaboda na bajaji. Wamiliki kwanza wa vyombo hivyo wao wana elimu na watambue kuwa huwezi kumkabidhi mtu chombo cha moto bila dereva huyo bila kutambua dereva huyo ana sifa za udereva. Na maanisha amesoma kwenye vyuo husika na ana leseni. Muombe tu leseni yako, kaka, saidia leseni yako nijilizishe. Pia unaweza kumuuliza maswali mawili matatu ya barabarani ukamjua huyu ni dereva. Kwa sababu tunaamini kuwa mtu mwenye leseni kwa sasa, mtu mwenye leseni ya udereva amepita kwenye shule.
Ni nani hasa alaumiwe kati ya makundi haya mawili? Hapa ulizuka mjadala kati ya dereva bodaboda na dereva bajaji, kila mmoja akimshutumu mwenzake, lakini wakikiri kuelewa elimu waliokuwa wamepewa.
Pita mkono wako wa kulia nje ule mstari wa njano na maeneo ya mji haya, basi utaona umewekewa kabisa eneo kabisa rasmi kabisa, njia ya waenda kwa miguu.
Kwa majina naitwa Christopher Kambona Lazaro. Ni dereva bajaji wa wilaya ya Kasulu. Nimejifunza kuhusu sheria za barabarani, nimejifunza kuhusu jinsi gani dereva bora alivyo.
Sasa hujaenda VETA, unakutana na kibao pale cha waenda kwa miguu, ndio unatakiwa upite eneo lile, unashindwa kupita kwa sababu hujui, huna elimu.
Nimejifunza sifa za dereva bora na namna anavyotakiwa kuwa.
Utamwona bodaboda mwingine anapita section kifungu namba 71 72 cha sheria za barabarani kule kinaelezea mambo ya parking za magari.
Ni kweli kwa namna moja au nyingine tunasema wako sahihi, kwa sababu madereva wengi ni madereva tumejifunza mtaani.
Wewe unaenda tu kwa sababu umetoka labda unataka kuchukua sabuni, sijui unataka kuchukua nini, katikati ya barabara park.
Na maana unafunza asubuhi, jioni unapewa chombo, unakaa barabarani. Kingine pia sababu zinaweza kusababisha ajali ni lugha.
Mwisho wa siku unakamatwa na polisi, unasema oh, umenionea. Maana ya parking unaifahamu.
Maana madereva wengi, sasa madereva bodaboda wengi hatujasoma.
Kitendo cha kuweka chombo chako pale, kushuka na kukizima chombo, umepaki.
Unapokuta barabarani imeandikwa stop, ni ngumu sana kuelewa maana yake.
Tunaelewana? Hebu tu tunaangalia mazingira, toka kabisa kwenye barabara, tafuta eneo salama, unaona wewe hiki chombo changu naweza nikapaki hapa kwa muda nikafanya matumizi ya haraka haraka na kuondoka.
Kwa hiyo inatupa wakati mgumu sana kufuata hizo sheria, maana tunakuwa hatuelezi na maana gani. Sasa sheria nyingi zinatumia ishara.
Pamekuwa hapo pana michomoko ajali hapo mjini hapo mpaka shida.
Kwa hiyo bila kwenda darasani huwezi kuelewa zile ishara zina maana gani, kingali kwamba hata kusoma hujui.
Yaani mtu anashindwa kupita kwenye barabara, mgeni mpaka sasa kwamba
Lakini kwa majina anaitwa Barnaba, na hapo wanazungumzia mimi ni dereva bajaji.
Ni salama zaidi. Lakini na wewe uliyeko nyuma ya chombo kingine
Sisi madereva bajaji na madereva bodaboda tumekuwa chanzo kikubwa cha ajali kwa sababu moja, inapotokea abiria na kusimamisha, hauangalii usalama wako, hauangalii kushoto au kulia, mbele au nyuma. Kwa hiyo unajikuta tu umesimama, kumbe kuna gari inakuja nyuma inafika na kugonga. Jambo la pili, bodaboda na bajaji wanahusishwa sana kwenye vitendo vya wizi, ambapo yani anaweza kabeba abiria afu akampeleka sehemu ambayo sio sahihi akamkaba. Hiyo kwa bajaji sio sana, labda kwa bodaboda, kwa sababu wale sisi chombo chetu kusema upeleke mtu inakuwa ngumu, lakini kwa bodaboda wenyewe kile chombo unakuta ni rahisi sana kwa upande wao, lakini kwa sisi bajaji hapana. Kwa bodaboda kama ungepo bodaboda unaweza kaoja, lakini si bajaji hapana. Asante.
Bodaboda sio wahalifu.
Utasemaje roundabout? Umeshasikia round maana yake watu wote wanasema kwa hiyo ukishaweka mwanzo mwenzio upite upande wa pili.
Sema tu ndio hivyo, wanasema samaki mmoja akioza ni wote. Kwa sababu bodaboda ni chombo cha usafiri. Hata mfanyakazi wa serikalini anatumia nini?
Tuombe
Anatumia bodaboda. Yamkini yeye mwenyewe anachukua bodaboda kwenda kufanya vitukio za uhalifu.
Hebu tumpigie makofi mengi mengi afande Kusi.
Huenda wahalifu wanatumia chombo cha usafiri bodaboda kwenda kufanyia uhalifu, na watakapomkamata na bodaboda direct watajua ni nani?
Jamani, elimu safi sio safi? Safi sio safi?
Ni bodaboda.
Sasa kwa kuhitimisha, jamani, maisha yako yako mikononi.
Nielewe sentensi niliyoiongea kwamba sio bodaboda, ila ni wahalifu wanatumia bodaboda ili kuonekana ni bodaboda ndo kafanyaje?
Hata hao wenzako unaoendesha nao bodaboda wakishapata ajali kuchangia mara moja.
Kafanya uhalifu, sio bodaboda.
Bosco Kabila, Global TV, Kigoma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.